Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapendwa watazamaji wa Al Fatah TV Online, karibuni katika vipindi vyetu ambavyo vinaruka au vinarushwa kupitia TV yenu mnayoipenda. Vipindi vyetu vinahusiana na mambo ya maisha ya ndoa. Leo kwa mujibu wa kipindi ambacho tuliachana nacho huko nyuma, tulizungumzia kwamba mwanamke ndio tulizo la mwanaume, hana pa kukimbilia ili apate utulivu. Lakini sasa likaja swali, mwanamke huyu amepewa vitu vyote na Mwenyezi Mungu vya kumtuliza mume, lakini mbona wanaume hawatulii huko majumbani wakatulizwa na hao wanawake? Ni kwa nini? Sasa swali hili leo ndio tutakuwa nalo, tuangalie majibu hata kama ni kwa muhtasar, ili mke apate mwanga, kwa sababu yeye ndio mwenye jukumu la kumtuliza mume. Sasa mume hakae nyumbani. Swali linasema, limadha yaharubu alazwaj, kwa nini wanaume wanakimbia? Wapi? Kukimbia majumbani kwao. Kiuhalisia wa mambo yalivyo na nasaha za watu wakubwa wenye umri mkubwa zaidi yetu sisi au wazee wetu waliopita, na kutokana na tajriba nyingi zilizofanyika, hali kadhalika na msimamo wa wanawake wengi, ni kwamba ni ukweli usiofichika kwamba hakuna kitu kinachomsumbua sana mwanamke kama kukimbiwa na mumewe. Hiki ni kitu mwanamke kinamsumbua sana, kukimbiwa na mumewe. Alafu huyo mume sio kama amemkimbia akatafuta sehemu akakaa tu, amkimbia alafu anaenda kwa mwanamke mwingine, aidha iwe ni kwa njia ya kisheria, yani kwenda kuongeza mke, au sio njia ya kisheria, yani mtu anaenda kuzini, waliyadhu billah. Wanaume wanakimbia nyumba zao wakatoka wakaenda kuoa tena. Mtu sio kama enda oa ana vigezo kwamba naoa kwa ajili ya Allah, kuna haja ya mimi kuoa, au nataka kumstiri huyu ni mjane nini. Ye enda oa kwa sababu yako wewe. Maana kama ataenda kuoa tu kisheria hakuna tabu hapo nyumbani, hatuwezi kusema kwamba amekimbia nyumbani akaenda kuoa. Tutasema tu ameenda kuoa kaongeza. Lakini kuna watu wanakimbia nyumbani, akamkimbia yule mke ikawa hana haja naye, akaenda akaoa mke mwingine. Ni kwa sababu kuna mambo hapa yanakosekana. Au wengine wanafikia mpaka kwenda kuzini. Haendi kwa jini huyu mume, anaenda kwa kiumbe kama wewe, mwanamke kama wewe. Sasa cha kushangaza ni kwamba wanawake hawa ambao wanakimbiwa na waume zao, katika nafsi zao wanajua ni nini siri ya mpaka mume akimbie hapo nyumbani aende kwa mwanamke mwingine ambaye ni sawa sawa na huyu mwanamke ambaye amekimbiwa hapo nyumbani. Hili ni jambo wanawake wote wanalijua, lakini wajifanya hamnazo, kumbe ni wazima bu, wanajua ni kwa nini mume wangu akakimbia hapa nyumbani. Lakini sasa pamoja na kwamba mwajua, lakini na sisi twawaambia ili mpate kujua zaidi, ilma al-yaqin, kwa sababu tunawatakia kheri. Kukimbiwa na mume ni jambo baya sana. Kwanza utakuwa na sifa mbaya, watu watakuwa ni mtu wa vipi? Maana hata mtu mwingine kuja kukuoa pia anaona kwa nini fulani amemkimbia yule. Mnajiweka katika mazingira magumu. Huyu mwanamke ambaye anakwenda mume wako kwenda kujificha huko ni mwanamke mfano wako wewe, illa anna tilka almar'a, isipokuwa mwanamke huyu ambaye ndio mume ukakimbilia huko, ana kitu gani? Najahat fi ma'rifati ma yujibu rajula fi almar'a la ghair, ni kwa sababu amefaulu kujua ni kitu gani kinamfurahisha mume, kwa hiyo yeye akakifanyia kazi, hakuna kitu chingine. Kajua kwamba mume anataka nini. Na haya ni mambo wanawake wote wanafundishwa, lakini Cha kushangaza, wanawake ambao wameolewa ndio ambao wanatakiwa elimu wanayopewa waitumie zaidi, lakini ndio wamebweteka kwa sababu ndio nishampata huyu. Lakini mume akitoka kidogo kidogo nje anakutana na mwanamke ambaye elimu hii hii aliyofundishwa huyu hapa ndani, yule anaitumia vilivyo. Kwa hiyo anamchukua mumeo. Tukirudi nyuma kwa tunasema watu wanapenda mambo mazuri, na faida ya elimu ni kufanyiwa kazi, sio umesoma tu alafu elimu huifanyii kazi. Ni kama vile mtu ambaye, au tuseme ni kama vile kal'is fil bidai yaktuluhu dhama walmau fawqa dhuhuriha mahmul, ni kama vile ngamia anakufa na kiu, lakini maji yamebebeshwa mgongoni. Au walillahi mathalul a'la, Mwenyezi Mungu anasema kamathali lhimari yahmilu asfara, ni kama mfano wa punda anayebeba mizigo. Punda amebeba mzigo wa sukari. Toka lini punda akala sukari? Toka lini punda akala chumvi? Lakini kabebeshwa, hana faida nayo. Na wewe elimu unayo, lakini huna faida nayo. Mimi sina shaka kwamba wazazi wetu kina halo wao wanawasomesha sana, wanawafundisha sana watoto wa kike, lakini maajabu elimu wanayofundishwa wakifika majumbani wanaya kwao, wadanganyana wenyewe. Hatima yote ndio mtu anaachwa, anakimbiwa na mume. Yuko radhi mtu elimu nani apate shida katika maisha yake, lakini asimuhudumie mumewe mpaka anakimbiwa na mume. Hao wanaowakamata wanaume huko nje, aidha iwe kwamba mtu kaenda kuoa, hana uwezo, mtu anaenda kuoa kwa sababu kuna kitu anakitaka na anakamatwa, au ana mtu yuko radhi azini, anakamatwa na changudoa. Ni kwa sababu walijua vitu gani hawa wanaume wanapenda, na hawa wanawake waliokimbiwa pia nao wanavijua. Wasiwatafute wachawi, wachawi ni wao wenyewe. Sasa hali inatokea ni hiyo, mtu anabaki mara asema amerogwa sijui nini. Hapana, si mzizi si hirizi, moyo wake umeridhi. Hii ni misemo ya Kiswahili na inasemwa. Kwa hiyo mwanamke huyu ambaye mume wako kakimbilia kule, anavaa hereni kama wewe, anavaa bangili kama wewe, anavaa madera kama wewe, majilbabu mazuri kama wewe, yani sawa kwa sawa. Lakini ni nini ambacho kimemfanya mumeo akashikamatwa kule? Ni kwamba yule kule kile alichoelimishwa kwamba mume ukimkamata hivi, ukimfanya hivi hatoki, ndicho alichokitumia, hatoki. Sasa wewe kaa tu, kwa sababu ameshaolewa, basi ndio mambo amekwisha. Kila kitu atakaofanyiwe, kila kitu atakaofanyiwe. Nifuatilie, utapata faida katika kipindi hiki. Naam, ukhti almushahida, dada yangu mtazamaji wa Al-Fatah, kinachotakiwa wewe ufanye ni nini sasa? Tahaddi kulla nisai alalam wa athbiti lizawjiki annahu najaha fi likhtiyar wa anna hadhahu biki kana fawqa alkhayal. Naam, pambana na wanawake wote ulimwenguni ukishaolewa, yani kaa tayari kupambana, sio kupambana kwa silaha, ukashika mkuki ukashika panga. Nisikilize vizuri, pambana na wanawake wote ulimwenguni, awe Mhindi, awe Mjapani, awe Mzungu, awe Mwarabu, awe Mwafrika, pambana nao. Wa athbiti lizaujik, na umthibitishie mumeo, la qaulan, sio kwa maneno, umthibitishie mumeo kwa vitendo, annahu najaha fil ikhtiyari, kwamba yeye hakukosea kukuchagua wewe akawaacha wengine akakuoa wewe. Mthibitishie kwa vitendo. Naam, wa anna hadhahu biki kana fawqa alkhayal, na kwamba hadhi yake mumeo kwako wewe ni zaidi ya sana, yani hawezi kuifikiria mtu jinsi ilivyokuwa kubwa. Hivi ndivyo inavyotakiwa wewe mwanamke uwe. Unatakiwa uweje tena? Kuni imraa, kuwa mwanamke kweli. Wewe ni mwanamke, lakini kuwa mwanamke kweli, maana hata mu'min kuna mu'min feki, alafu kuna mu'min wa kweli. Ndio maana kule kuna hadithi nyingi nasema la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Hawi na imani iliyokamilika mtu ambaye hampendei mwenzake kile anachojipendea yeye. Ukimwona mtu ni mu'min lakini ajipendea yeye tu, mwenzake hampendei, basi ujue imani yake imepungua, haikukamilika. Na wewe kuwa mwanamke kweli, hapo ulipo ni mwanamke, lakini sasa kuwa mwanamke kweli utanipata vizuri huko mbele, usiondoke hapo. Naam, la tansai jasadak, usiusahau mwili wako. Nakuja hivyo nakupa mambo haya ili ukae na mumeo vizuri, umkamate. Wengine wote akiwaona waone si lolote si chochote. Maana mwanaume anafikishwa sehemu mpaka akitembea amtaja mke, akilala amuona mke, kila kitu ni mkewe. Kuna mambo ya wafanyiwa, sio uchawi. Jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdhi man asaa ilaiha. Nyoyo za watu hazishikwi hivi hivi tu, kuna mambo na yanatajwa na sisi tunataja kupitia kwenye TV humo. Ukiyafanya hakuna njia nyingine. Lakini nyinyi mna haraka ya kusema mtu mwenyewe yule bwana hashikiki, yule amekuwa kama mkunga ateleza. Hapana, hata mkunga pia akamatwa na akashikwa. Ni wewe mwenyewe tu. La tansai jasadak, usiusahau mwili wako. Fahuwa ma yumayizu mraa an ukhra, mwili ndio unaopambanua, unaofarikisha, unaotenga. Yani kutenga nini? Kutenga mwanamke huyu na mwanamke huyu, ya kwamba mwanamke huyu ni mzuri na mwanamke huyu ni mbaya. Kinini? Kivitendo. Walau anna kunna min jinsi wahid, pamoja na kwamba nyinyi ni jinsia moja, nyote ni wanawake, lakini hiyo mili yenu hiyo mili yenu ndio inaotenganisha kati ya mwanamke gani afaa na mwanamke gani hafai. Naam, lakini hunaka mraa, lakini yuko mwanamke ambaye tunaweza kusema kwamba huyu siye ni yule ambaye ahmalat, amepuuza, amejipuuza, hajipatilizi, Walan aqula nafsaha wala malabisaha wala zinata, wala sisemi kwamba kapuuzia nguo zake au kajipuuza yeye mwenyewe au nguo zake au mapambo yake. Walakin aqulu ahmalat jasadaha, ninachokisema hapa ni kwamba hakuupatiliza mwili wake. Watanasat, na akajisahau na akasahau kwamba silaha ya mwanamke ambayo anaweza akamtisha mwanamume, anaweza akamkamata mwanamume ni mwili wake. Mwili wako wewe mwanamke utautumia vipi? Utacheza nao vipi kwa huyo mwanamume? Huu mwili huu ndio utakaomfanya mwanamume alale kutwa hapo nyumbani mpaka umwambie wewe toka, au huu mwili ndio utakaomfanya mwanamume atoke bila kukuaga tena, aende akakamatwe na hao wengine. Fuatilia vipindi vyetu. Leo tunaishia hapa, inshallah katika kipindi kijacho tutazidi kukupa vitu vinavyohusiana na wewe, kuhusiana na huo mwili wako, jinsi gani utautumia ili umshike mumeo na asikimbie akaenda kwa watu wengine, akaenda kwa machangudoa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya Umma.